Elewa ukweli by WICLIF. Elewa milima saba anayoikalia mwanamke kahaba. Danieli, wakati Mungu amemfunulia wanyama wakubwa wane watakaotokea baharini. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, wa pili chui, wa tatu dubu na wa nne wa kutisha. Mnyama wa nne alikuwa na vichwa saba na pembe 10. Hivyo vichwa saba ni nini? Katika kitabu ya Ufunuo, elewa hivyo vichwa saba. Kitabu ya Ufunuo sura 17 fungu la 9 yake inasema, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke kahaba. Eti vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke kahaba. Mwanamke ni kanisa, milima inazunguka ile kanisa, hapo ni Roma. Mlima wa kwanza ni Kirnali, mlima wa pili ni Kapitol, mlima wa tatu ni Wirmina, mlima wa nne ni Palante, mlima wa tano ni Evade, mlima wa sita Mikaelusi, mlima wa saba ni Eskile. Hapo ndipo mwanamke anaketi, hapo ndipo anaweka kiti chake cha enzi. Ndiyo maana Mungu anatuambia tokeni kati yao enyi watu wangu. Kwa nini Mungu anasema tokeni kati yao enyi watu wangu? Kitabu ni ya Ufunuo. Ufunuo 18 fungu la 24 inasema, tunasoma katika jina la Yesu: na ndani yake mlionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya uso wa nchi. Ndani ya Babeli, ikiwa ungali ndani, Mungu atakuuliza damu ya manabii, ya watakatifu na ya wote waliouawa katika uso wa dunia. Waliokufa na sigareti Mungu atawauliza. Waliokufa na pombe Mungu atawauliza. Waliokufa na uzinzi Mungu atawauliza Babeli. Ndiyo maana Mungu anatuomba tutoke katika Babeli, tutoke katika Jumapili, tushike Sabato. Ngoja nikwambie mpendwa, mtu ambaye angali anachungia Yesu Kristo katika Jumapili ni kama kuchungia meli katika uwanja wa ndege na haiwezi wezekana. Omba Mungu akueleweshe ukweli, ushikamane na neno lake na amri zake katika jina la Yesu. Amena.